The boarding passes.
Na sasa basi ile kompyuta ikawa na hali ya kuchanganya,
And the pilot entered a destination they had not planned to go.
na yule rubani akajipata katika maeneo ambayo hakuwa amepangiwa kufika.
By the time he was discovering hours after,
Baada ya masaa fulani yeye kugundua kwamba amepotea,
he realized that he is lost.
akagundua baada ya masaa mengi kwamba amepotea njia.
And that is why he went back to the airport.
Na ndio maana basi akarejea katika uwanja wa ndege.
I want to tell you, brethren who are here,
Nataka niwaambie wandugu mlio hapa,
the biggest work of the enemy is to make sure that you never arrive at your destination.
kazi kubwa ya shetani adui ni kuhakikisha hujafika katika mwisho wa safari yako.
And everybody is born with a destination.
Na kila mmoja amezaliwa na hatima yake,
But it is your desire that will determine your destination.
lakini ni tamanio lako ambalo litafanya ufike katika mwisho wako.
You desire to go to heaven, you'll go to heaven.
Utamani kwenda mbinguni, utafika mbinguni.
You desire to go to hell, you'll go to hell.
Utamani kwenda jehanamu, wewe utafika jehanamu.
The Bible says God told Jeremiah,
Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia,
before you were born,
kabla hujazaliwa nalikujua
I knew you and I appointed you.
na nikakuchagua. Amen.
Amen.
Asante, asante. Asante.
Amen. Asante, tufike hapo tafadhali.
Haya, tunaweza tulia, tuendelee na neno la Mungu.
Asante sana. Neno la Mungu ni muhimu sana pia. Neno la Mungu ni muhimu kuliko.
Asante. Amen.
Haya, sikiza. Let us be silent in the presence of God.
Amen.
Amen. Amen.
Haya, tunaweza keti, tuendelee kusikia neno la Mungu.
Amen.
Amen.
This is what I was saying.
Basi ni hii ambayo nilikuwa nasema.
Amen. Let us be silent in the presence of God.
Amina. Haya, tuwe watulivu uweponi mwa Mwenyezi Mungu.
I want to recognize the presence of our former president, Honorable Uhuru Kenyatta. You're welcome. God bless you for your coming.
Na tambua uwepo wa aliyekuwa rais wa taifa hili, Uhuru Kenyatta, karibu sana katika ibada hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
We really treasure, we love you.
Bado tunakuthamini na asante kufika maeneo haya.
Let us continue with the word of God.
Basi tuendelee na neno la Mungu.
Amen.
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 Asante.
I was saying the biggest work of the enemy is to make sure that you never arrive.
Kwa nasema kazi kubwa ya adui shetani ni kuhakikisha kwamba haujafika mwisho wa safari yako.
Everybody has a destination.
Kila mmoja wetu ana hatima yake.
And everybody, God has planned for your destination.
Na kila mmoja Mungu amekupangia mwisho wa safari yako.
Sometimes the devil may make us to waste our time.
Wakati mwingine shetani atafanya tupoteze muda wetu.
We waste time in places where we don't belong.
Atufanye tupoteze muda wetu katika maeneo ambayo hatuhitajiki.
The devil will make sure that we miss to arrive.
Shetani atahakikisha kwamba hatujafika.
When you read the Bible, you discover there are people who are born with a destiny,
Ukisoma maandiko Biblia, utagundua kuna wale waliozaliwa na hatima yao,
but they lost their destination.
lakini wakapoteza mwisho wa safari yao.
Ending up in a wrong destination in life is painful.
Kujipata kwamba umefika mahali pa makosa kimaisha ina machungu mno.
That is why the book of Judges talks about a man whose birth was prophesied by an angel.
Ndio maana kitabu cha Waamuzi inazungumzia mmoja ambaye kuzaliwa kwake kulitabiriwa na malaika.
An angel came and said there is a woman
Malaika akaja na akasema kuna mwanamke ambaye ni tasa,
who is barren. He prophesied about a deliverer
akamtabiria kuhusu mkombozi
and he gave conditions on how the child was to be brought up.
na akampa maagizo jinsi yule mtoto alistahili kulelewa.
In the Bible, who started like Samson?
Kwa Biblia ni nani ambaye alianza kama Samsoni kando na Yesu Kristo?
Apart from Jesus Christ? But I want to thank God because of this young man.
Lakini nashukuru Mungu kwa huyu kijana.
Even though he was born with a destination,
Ingawaje alizaliwa na hatima iliyo wazi,
but he started to make wrong choices.
lakini akaanza kufanya chaguo ya kimakosa.
He made the wrong choice after another.
Akafanya chaguo la kimakosa moja baada ya nyingine.
It is interesting how we make choices.
Ni jambo la kushangaza jinsi tunavyofanya chaguo.
Every choice you make is actually leading you to your destination.
Kila chaguo unalofanya leo inakuelekeza kwa hatima yako.
You can make a choice to go to heaven.
Unaweza fanya chaguo kwenda mbinguni.
You can make a choice of going to hell.
Waweza fanya chaguo ya kwenda jehanamu.
I've come to tell somebody in here today.
Nimekuja kumtangazia mtu mahali hapa leo kwamba hapa siyo nyumbani kwetu.
This is not our home. Our home is in heaven.
Nyumbani kwetu ni mbinguni.
We are here for an assignment.
Tuko hapa kwa jukumu tu.
And the choices you make will lead you to your destination.
Na chaguo unalochagua itakupeleka kwa hatima yako.
You desire to go to hell, you will go to hell.
Unatamani kwenda jehanamu, utajipata jehanamu.
You desire to go to heaven, you will go to heaven.
Utamani kwenda mbinguni, utafika mbinguni.
The Bible says, God told Jeremiah, before you were born, I had your destination.
Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nilikuwa na hatima yako.
Before you were born, I knew you.
Kabla hujazaliwa nalikujua.
Before you were born, I prepared you.
Kabla hujazaliwa nalikuandaa.
I want to remind somebody that our home is in heaven.
Nakumbusha mtu hapa, kwetu ni mbinguni.
We are here for an assignment.
Tuko hapa kwa jukumu maalum.
And whatever you do will determine your destiny.
Kile unachofanya itaashiria mwelekeo wako.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
Can a child of God say amen?
Sema amen.
Remind your brother, your sister where you are.
Kumbusha hiyo ndugu dada yako kando yako.
Remind him of our destiny.
Mkumbushe kuhusu hatima yake.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I like Samson.
Na napenda Samsoni.
He began to make wrong choices.
Samsoni akaanza kufanya makosa.
He made obvious wrong choices.
Yeye akafanya makosa kihatua zake.
When he went to Timnah, he saw a woman there and followed her.
Alipofika mji wa Timna akakutana na mwanadada akamfuata.
Then he went to Sorek, where there was a vineyard and a man that God had forbidden from taking wine. He was a Nazarite because he was a Nazarite.
Na pale mji wa Soreki, yule ambaye Mungu alikuwa amemkanya kuweza kuchukua mvinyo, yeye akajipata pale anashiriki divai.
One choice after another.
Chaguo moja ya makosa baada ya nyingine.
Choices have consequences.
Machaguo ina madhara yake.
When God has called you,
Mungu akiwa amekuita,
make sure you work for your destiny.
hakikisha unaelekeza nguvu zako kwa hatima yako.
I like where we read.
Ninapenda mahali ambapo tumesoma
Stepping into divine destiny means locating God's plan for your life.
kwamba kuingia katika hatima yako ni kutafutilia mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Understand that your destiny is preordained by God.
Elewa kwamba hatima yako imepangwa mbeleni na Mungu mwenyewe.
God told Jeremiah, before I formed you in the womb.
Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo ya mama yako.
This means that destiny begins before birth.
Ina maana basi hatima inaanza kabla ya kuzaliwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God can give you a destiny.
Mungu anaweza kupa hatima.
I want to thank God because God gave Cyrus a destiny.
Nakumbuka, nashukuru Mungu kwa sababu alimpatia ndugu Cyrus mwele hatima.
But I want to pray.
Lakini nataka niombe,
If his destiny was cut off,
ikiwa hatima yake ilikatizwa mapema, basi Mungu mbinguni anatazama.
then God in heaven is watching. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are created for a purpose.
Wewe umeumbwa kwa kusudi maalum.
You are not on earth by mistake.
Haupo hapa duniani kimakosa.
You are God's workmanship.
Wewe ni matendo ya kazi ya mikono ya Mungu.
Created for good work.